Karibu tena mtazamaji, sasa tuendelee na Darubini na tunaripoti kwamba serikali imesema inachukua hatua mahususi kulinda makabila ya wachache na jamii zilizotengwa kwa miaka mingi. Akizungumza leo wakati wa warsha ya kuthibitisha rasimu ya sera kuhusu makabila ya wachache na jamii zilizotengwa jijini Nairobi, waziri wa masuala ya jinsia, utamaduni na huduma za watoto Hannah Cheptumo aliahidi kuwa serikali itahusisha jamii hizo katika maamuzi muhimu kama njia ya kukomesha ubaguzi dhidi yao.
Kenya's cultural landscape is rich and diverse. Yet, within this richness lies communities whose heritage, identity, and socioeconomic conditions have historically been overlooked or misunderstood. This policy changes that. It provides a national framework that recognizes and protects marginalized knowledge, systems, languages, and sacred cultural spaces.
If you look at it in detail, it actually aims to address historical injustices that have affected these various communities. It aims to address very critical issues that touch those communities, ranging from employment.
The Constitution is clear under Article 10 on the national values and principles of governance that we have to protect the marginalized. We have to ensure that there is equality